Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? As you know, Rick Media ni chemba la entertainment. Chochote ambacho kinahusu burudani basi utakutana nacho hapa ndani ya Rick Media. And today niko na mmoja kati ya warembo ambao wamejiingiza kwa sasa kwenye sanaa, na anafanya sanaa gani mwenyewe ataenda kutuambia, anaitwa nani mwenyewe anaenda kutuambia. Ana tattoo nyingi sana ukimwangalia mwilini mwake hapa, lakini pia si haba kwenye swala zima la muonekano yuko vizuri. Mambo mama, uko fresh eh?
Mambo poa. Poa poa kabisa yani.
Okay. Watanzania ambao wangependa kukufahamu, unaitwa nani?
Naitwa Seven.
7.
Yes.
Saba.
Saba.
Okay, hamna kirefu chochote, ni 7 kama 7.
Seven tu. Kwenye Instagram ni 7TZ.
Okay.
So ila 7 ni double N.
Okay. 7 ni jina la kuzaliwa au ni jina AKA la kutafutia ugali mjini?
La mtaani.
Okay.
Yes.
Sawa, tutaka tufahamu 7 unafanya sanaa ya aina gani? Kwa sababu nimetambulishwa tu kwamba unafanya sanaa, ila sijafahamu unafanya sanaa ya aina gani.
Ni rapper.
Okay.
Yes.
Ni rapper.
Yes.
Peke yake rapper au tattoo artist pia?
Vyote.
Okay.
Yeah.
Wewe ni rapper pamoja na tattoo artist.
Yes, naweza kuchora.
Okay. Sawa, tuje kwenye kazi yako ya fani yako ya muziki. Ulianzaje muziki and why ukaingia kwenye muziki? Umeingia sehemu ngumu ambayo wengi huikimbia, inamaanisha kuwa katika category ya hip hop. Nini ambacho kilikusukuma zaidi ukaamua uipe kisogo kidogo Bongo Flava kuimbaimba sana ukaamua kuwa rapper?
Nimezaliwa katika mji wa hip hop. So nikajikuta nafanya hip hop.
Tanzania mna mji wa hip hop bwana, mji wa hip hop ni upi?
Kaskazini kwa kina Joh Makini.
Okay.
Yeah.
Kwa ikakufanya na wewe uanze kufanya muziki wa hip hop.
Yeah, kwa sababu muziki ambao unatamba kule ni hip hop. Yeah. Kwa hiyo pia japo Bongo Flava nafanya, naweza kuimba R&B, reggae. Ndio maana pia inaitwa Seven na flow style zaidi ya saba. Yeah.
Sawa, since umeanza muziki wako hatuja kuona bado kwenye mainstream, ndio unajipush uingie kwenye mainstream. So far umeshaachia kazi ngapi mpaka sasa?
Au kazi ya kwanza na hii hapa ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni hip hop and now nimekuja na Bongo Flava ya kuimba. Inaitwa Nobody, inaitwa You Are Mine, sorry.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho unakuwa comfortable ukifanya Bongo Flava au ukifanya hip hop?
Vyote. Yeah. Japo mimi ni mkali sana kwenye kurap, yeah.
Ukiangalia katika soko jinsi lilivyo, kuna kina ROSA REE, kuna Frida Amani, kuna kina Chemical juzi amechukua tuzo. Unadhani kwamba unaweza ukabattle na hawa watu ambao tayari wameshajiwekea misingi mizuri ya mashabiki kwenye game ya muziki wa hip hop Tanzania?
Of course, yeah, ni wanamuziki wazuri lakini kila mtu ana style yake, ana tone yake ya kurap. So nahisi style yangu mie kuwasilisha kazi yangu ndio itafanya nipate mashabiki.
Na unaweza ukabattle nao hata ukiweka one on one.
Why not? Na sound baba. Yeah.
Ukijiweka katika ranki pale, kwa sababu watu hawajakujua bado vizuri, ukijiweka katika orodha ya wasanii wa kike bora Tanzania kwa sasa, utaweza kujiweka namba ngapi?
Number one. Yes. Nafikiri watazamaji watasikia. Sitaki kuongea sana. Mimi sio mwongeaji. I always do action. Ndio hivyo.
Juzi zimetolewa tuzo za muziki. Tuzo ya mwana hip hop bora ikaenda kwa Chemical. Malalamiko kawa mengi sana mwaka jana, mbona Chemical kuwa active sana kwenye muziki, ametoa kazi gani nzuri ya kumfanya kuwa msanii bora wa kike wa hip hop na nini, na maneno kawa mengi sana. Wewe comment yako iko vipi ukiwa kama msanii wa hip hop, kwa Chemical alistahili kuchukua tuzo hiyo au pengine una comment yoyote?
Nafikiri kuna vigezo ambao walikuwa wanaangalia, walikuwa wanagawa tuzo. So pia kura za wananchi zilichangia. So kama Chemical anapendwa zaidi ya ROSA REE, utafanyaje? Ni kura.
Wewe kwa upande wako iko vipi?
She deserve. Yes.
Alistahili.
Ni mmoja kati ya rappers bora, so she deserve kama amepata kura. Yeah.
So far kaskazini wanatoka watu wengi wanafanya hip hop mpaka sasa, una mahusiano gani na hawa wasanii wa kaskazini wa hip hop?
Yeah, they are my brothers, they are my sisters wengine, lakini ukaribu ule wa kivile sina. Although tukikutana hi hi kawaida. Yes.
Juzi Diparato anaitwa eh?
Ameshinda kwenye issue nzima ya dance, si ndio? Dancehall unaitaga hivyo, muziki ambao wanafanya kule. Nataka nifahamu Arusha mna ka system kenu ka muziki kanachojitegemea kule, yani kuna watu ambao Arusha wanafanya poa, kwa sababu wengi wamoja kushangaa, hey, watu ndo nani ameshinda hii tuzo? So far hali ya muziki Arusha iko vipi kwa kuandaa wasanii wakuu, wasanii ambao watakuja kuteka Tanzania nzima?
Nafikiri Arusha haijachanua sana kimziki kama ilivyo hapa. Lakini style yetu bado sisi wanapenda hip hop, na kwa upande kule kuna wasanii ambao ni bora, wanajua kurap, wanajua kuimba wengine, lakini marketing ya kule ni ndogo. So wengi wanakuwa wanahamia huko. Yes.
Nikikuangalia mwilini mwako naweza nikasema ndo msanii wa kike unaongoza kuwa na tattoo nyingi zaidi Tanzania. Nitakuwa nimekosea?
Sijui, sijafanya utafiti sana. Yeah.
Una tattoo ngapi?
Almost 20.
Tattoo 20.
Yes.
Tattoo yako ya kwanza ulichora mwaka gani?
2014.
2014. Ilikuwa tattoo ya nini?
Nyota. Yes.
Tattoo gani ambayo unaipenda zaidi kati ya tattoo zako zote ambazo umeziweka mwilini mwako?
Napenda flowers. Yes.
Hamna jina la shemeji uliandika?
No, don't dare. Yani mimi siwezi kuandika jina la shemeji kwenye mwili wangu. Always mara nyingi na kama sio maua, mama, baba na sa God.
Hivyo tu, kwa nini huwezi kumwandika shemeji wakati ni mtu ambaye anakupa furaha ndani ya moyo wako? Au mpaka atakapofika kanisani au msikitini ndio unaweza ukasema hivyo?
Hapana. Siwezi kumwandika tu shemeji, no. Bado
Hauelewelewi.
sielewelewi.
Ila akieleweka, akijiidhinisha kabisa hata mbele za Mungu fresh unamwandika.
Never. Siwezi kumwandika mwanaume ambaye sio mamangu sio babangu nikamwandika kwenye mwili wangu. Mapenzi yanakuja yanakufa. So I don't want to regret.
Kila mwenye tattoo huwa anatafsiriwa katika namna tofauti, lakini mwanamke ukimkuta na tattoo nyingi zaidi unaweza kuwa na comment tofauti kwamba mwanamke msela, muuni sana nini hivi. Haijakuleteaga shida nyumbani, watu wa karibu au watu ambao unakutana nao kwenye biashara zingine na maisha mengine?
Yeah, ni tatizo sana. Japo sasa hivi watu wanajitahidi kwenda na digital. Lakini wakati naanza kuchora ilikuwa ni shida hata kwa wazazi wangu. Na nilikuwa mara nyingi nimekaa almost mwaka mzima mamangu hajui kama na tattoo. Kwa sababu nikiwepo mbele zake I always cover myself. Navaa makoti, nini, nikitoka nje anaambiwa kule nje, lakini akija huku ndani hanioni. So one day tu akaingia chumbani kwangu, nililala ovyo, akaanza kunishangaa. Yes. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaa tena sijifichi. Lakini wengi wakawa wanasema jamani, mwanao kaharibikiwa, mwanao kaharibikiwa, lakini this time is normal. Washanizoea. Yeah.
Kwa upande wa shemeji sasa, aseme wanaume au kuchukulia tofauti for the first approach, mtaona kama vile umuuni tu, ya jamani, nifanye mambo yangu nipite zangu pembeni kwa kutokana na muonekano wako huo.
Kuna wengine anapenda, mwingine hapendi. Kwa hiyo hata design ya wanaume ambao labda watanifuata mimi labda wanapenda almost, yeah. Unakuta napenda tattoo zako hivyo. Yeah.
Sawa. Umesema pia unachora tattoo, yani wewe mwenyewe una mchoraji, si ndio? Kwenye fani hiyo umepiga hatua kwa kiasi gani?
Mimi napenda kujidadisi dadisi, mimi naweza nini. So hata wakati naanza kuchora tattoo nilikuwa najidadisi dadisi kwamba naweza kufanya kitu fulani. Okay. Nikagundua basi muziki ukinishinda nitafanya hata uchoraji, so case. Kwa hiyo nikaanza na mwili wangu. Siwezi nikaanza kumtestia mtu. Nikaanza na mwili wangu, nikajua kwamba okay, I can do it. Lakini pia sio kitu ambacho nachokipenda sana kama ninavyopenda muziki. Kwa hiyo natumia muda mchache kwenye uchoraji, asilimia 99 kwenye Bongo Flavor. Yes.
Sawa. Niambie wewe kwa upande wako, mtu akitaka kufuatilia kazi zako kwenye digital anaweza kukupata vipi? Kwenye mitandao ya kijamii anaweza kukupata vipi?
Jina ni 7_TZ. 7 yenye double N, kwa sababu 7 ni wengi sana mle, so I add 7 mbele, nimeongeza N. So inakuwa 7NN_TZ. Unanipata Instagram, Facebook, kuna all digital za muziki kama Audiomack, Spotify, Na nyingine nyingi Apple Music, sijakariri zote. Yes.
Wanakupata kwa kazi wanazipata zote.
Wanazipata.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Pengine una chochote cha kuongezea kwa watu kweli?
Napenda kuambia wadau wa muziki nina nyimbo yangu mpya inaitwa You're Mine. Video imefanyika na Ivan, director mkubwa sana Bongo. Shout out to him yani. Nafikiri nyimbo ni kali, ni kali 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 kinoma.
Na audio kafanya nani?
Ya audio amefanya producer yangu mshikaji wangu mtaani kwetu kule anaitwa Husky, shout out to him, pia amecheza vizuri kwenye beat. Nafikiri watu wataiona kwenye platforms za music kama unafuatilia na YouTube utanipata kwa 7_TZ. Ukiingia pale please like, share na subscribe. Yes.